Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Kwanza nimeguswa. Unajua sisi ni watu ambao tumeguswa kiupekee na maisha ya Mheshimiwa Magufuli, kwanza kama Mtanzania, lakini pili kama Mgogo mwenyewe wa Bahi Dodoma, na kuona jinsi ambavyo mzee wetu Mheshimiwa Magufuli amefanya vitu vya tofauti katika mkoa wetu wa Dodoma, katika jiji letu la Dodoma. Amefanya kitu cha tofauti sana ambacho kwa kweli ama kwa hakika sisi tunaweza tukawahadithia mpaka watoto wetu. Ndio maana tunasema ya kwamba unapomtafuta Magufuli hatokuwepo katika makaburi au katika kaburi lake kule Chato, lakini Magufuli mwenyewe yupo katika moyo wa kila Mtanzania kwa sababu ya matendo yake mazuri aliyokuwa anayafanya na jinsi ambavyo amesaidia jiji letu la Dodoma, ameipa thamani jiji letu la Dodoma, ameinua hadi vijiji sehemu za kama Chamwino, kama Bwigiri, ni sehemu ambazo zamani tulikuwa hatuwezi kununua viwanja. Wako watu ambao walikuwa ni wakubwa katika nchi ya Tanzania, ukiwaambia uchukue kiwanja Dodoma anakataa. Lakini sasa hivi wako watu wengi ambao wameanza biashara Dodoma, wako watu wengi ambao wamechukua viwanja Dodoma, na namna ambavyo ameinua mkoa wetu wa Dodoma na kuanzia kwenye vituo vya afya, kwenye miundombinu, kwenye kila kitu. Sisi kwa sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa Magufuli kwetu atakuwa hajafariki kwa sababu tunamuona kwa matendo mema na matendo mazuri ambayo anayafanya kwenye mioyo yetu, na kadri tunavyoendelea sisi tutaendelea kumuona na tutaendelea kuhadisia mpaka watoto wetu. Yaani nitakapokuwa nasafiri na mwanangu Elfina, nikifika pale Chamwino Ikulu na kuona mji unaanzia pale, nitamwambia tulipokuwa sisi mji ulikuwa unaanzia Nzuguni, lakini alipoingia Magufuli, tunapoangalia hii ya Magufuli City, tunapoangalia mji wa serikali, huyu ndiye Magufuli. Kwa hiyo Magufuli ataendelea kuwepo kwa muda mrefu sana. Lakini pili, Mheshimiwa Magufuli amemtanguliza Mungu sana. Kila mara anasema Bwana mtangulize Mungu, na alijaribu kuonyesha ya kwamba hata pesa zinazoonekana za serikali ni pesa za wananchi. Alikuwa akisimama akikutana na mama ambaye analia, anampa milioni 1, milioni 5, atatoa shilingi 500,000. Akikuta kuna sehemu ana shida fulani, atatoa hata bila utaratibu, atachukua hela atatoa. Na ile ilionyesha ya kwamba huyu ni mwenzetu. Na ndio maana mimi kwa muda wote naendelea kusema ya kwamba baada ya yeye kama hivi amekufa, wako watu ambao wanaona kweli huyu alikuwa mtu mwenyewe.
Rais Magufuli kwenye utawala wake amegusa sana maeneo mbalimbali ikiwemo vijana, na wewe ni miongoni mwa vijana ambao huenda wamenufaika na utawala wake. Una kipi cha kuweza kueleza?
Kwanza Mheshimiwa Magufuli si tu ameweza kuinua nchi, lakini pia hata chama chetu cha Mapinduzi ameweza kukipa thamani, na chama chetu cha Mapinduzi amekirudisha chama kwa wananchi wenyewe, kwamba leo hii mtu hata ambaye asiwe na pesa, mtu ambaye hana uwezo wote, anajiona na nafasi, anaweza akagombea na anaweza akapita. Na ametuthibitishia. Mimi ni mmoja kati ya wagombea wa jimbo la Bahi katika mwaka uliopita, na moja kati ya sababu iliyonifanya niingie ni baada ya kumuona Magufuli amefanya vile na kuturuhusu ya kwamba hata watu wa kawaida tunaweza tukagombea, na amerudisha ile demokrasia ya kweli katika chama chetu cha Mapinduzi. Wako vijana wengi sana ambao wamesaidiwa na Mheshimiwa Magufuli. Katika kipindi hicho wanasema Mheshimiwa Magufuli katika viongozi wote wa serikali, marais wote, ndiye kiongozi ambaye alikuwa ametoa nafasi ya vijana wengi kwenye uongozi. Ukimwangalia Mheshimiwa Makonda ambaye amestaafu, yeye ndiye ambaye alikuwa pamoja na kwamba ni Kikwete alimchagua, lakini yeye mmoja kati ya watu ambao alimsaidia. Ukimwangalia Mheshimiwa Mavunde ambaye alikuwa naibu waziri mstaafu, yeye ndiye ambaye amempa thamani. Ukimwangalia dada yetu Jokate Mwegelo, ni Mheshimiwa Rais kwa jicho lake alimuona. Ukimwangalia Sibaya ambaye ni mkuu wa wilaya Hai kule, amefanya vizuri. Ukimwangalia mpaka wakati mwingine hata mwingine ambaye alikuwa upinzani akiwemo Mtatiro ambaye ni mkuu wa wilaya Tunduru, ni kijana lakini mheshimiwa aliona kuna uongozi ndani yake. Na hata kuna watu wengine hata ambao walikuwa upinzani lakini anaona kuna uongozi ndani yake, amechukua, amewapa nafasi. Na hicho ni kitu kizuri. Imani ambayo rais amekuwa nayo kwa vijana imetupa nafasi tuone vijana wenzetu kama wanaweza na sisi tunaweza. Na hata ambao waligombea na akaona wana nafasi, hata kuna wengine ambao walikuwa watatu wanne, alikuwa anamchagua anampa nafasi anaendelea. Na ndio maana sasa hivi tuna vijana hadi wa miaka 25 ambao ni wabunge, tuna vijana hata wa miaka ambao 30 lakini ni mawaziri. So hiyo yote ni imani ambayo mheshimiwa ameiona, na hiyo imetuonyesha ya kwamba mtu yeyote ambaye ni Mtanzania ana nafasi na hii ni nchi yetu sote.
Rais Magufuli ametambua sana sekta ya sanaa na watu wenye vipaji, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wana vipaji. Je, Rais Magufuli kuangalia namna ambavyo alikuwa ameweka mikakati mipya 2020 25 kwa upande wa sanaa, kuondoka kwake kutakuwa na pengo kubwa na huenda mafanikio hayo ama vipaumbele vyake visitimie kwenye upande wa sanaa.
Mimi nafikiri mheshimiwa alikuwa na imani kubwa kuanzia kwenye waziri wetu wa mambo ya sanaa aliyepita mpaka waziri aliyemchagua sasa hivi. Ameona kitu kwamba anajua kabisa kwamba huyu kuna sehemu anaweza akatufikisha. Imani ambayo amekuwa nayo, na ukiangalia jinsi alivyokuwa anavua kofia anawapa wasanii katika kampeni, jinsi ambavyo alitumia wasanii katika kampeni, ilikuwa ni kama kuna kitu fulani alikuwa anaachilia kwa wasanii. Kwanza kwenye kuwakaribisha ilipo sanaa, kwenye kutambua mtu kama Harmonize, mpaka akasema kwamba Harmonize anaweza hata kupata ubunge. Ile ilionyesha imani. Zamani watu walikuwa wakiwaangalia wasanii wanaona wahuni, lakini sasa hivi mheshimiwa mwenyewe akiona alimwambia Harmonize anaweza akagombea. So anaweza akaona kwamba kuna uongozi pia hata katika wasanii. Ukimwangalia mtu kama Babu Tale ambaye amefanikiwa kuwa mbunge, ukimwangalia mtu kama Mwana FA ambaye amekuwa mbunge pia, na hata Mwana FA hakuongoza katika kura za maoni, lakini aliona kwamba yule mtu wa sanaa, lakini ameshaanza kuona kwamba kwenye sanaa wapo watu wenye akili na wanaoweza kujituma. Wako wasanii wachache ambao wana jinsi wanavyovaa, wanavyoongea, na wengine hata wametukana hapa karibu na wanajaribu kutuvua nguo wasanii, lakini bado marehemu alionyesha imani kubwa kwa wasanii, na mimi naamini hivyo ndivyo ilivyo. Hata sisi wasanii tunaweza tukawa viongozi na tunaweza tukapigisha hatua nchi hii, kwa sababu nchi hii ni yetu sote.
Kwa kutumia umaarufu wako utakwenda kumwenzi vipi Rais Magufuli, kwa sababu wewe huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakagusa vijana wengi kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaendelea kumwenzi Rais Magufuli.
Kwanza nitaendelea kuongelea mazuri yote ya Mheshimiwa Magufuli. Katika miradi yote ya SGR, miradi ya barabara, nikiangalia miradi ambayo ameitoa kuwasaidia watu wengi walio wa chini, yani nitajitolea kwa dhati kuendelea kuiongelea kwa nguvu ya kipekee. Nitatoka kama hivi ambavyo nakupa Dodoma kwenda kule katika wilaya yangu ya Bahi, kwenda katika kijiji changu cha Kigwe, kwenda kusaidia na kujaribu kuonyesha jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa karibu na wananchi. Na nitaendelea kumfanya kwamba Mheshimiwa Rais kama role model wangu, especially kwenye kumtanguliza Mungu, lakini pia kwenye kuwasaidia watu wasiojiweza na watu wa chini. Ndio maana hivi karibuni nimeanzisha taasisi inaitwa Love Campaign ili kuweza kuwasaidia watu wa chini, watu ambao hawajiwezi, kuwasaidia watu ambao wamekataliwa, kuwasaidia watu walio wanyonge. Na hiyo ndio ilikuwa kitu kikubwa cha Mheshimiwa Magufuli. Na hata katika yeye alikuwa very humble, alikuwa anakataa hata akipewa majina ya sehemu. Hata kumbuka mji wa serikali alimpewa, lakini alikataa. Katika hii alikubali kwa nguvu kwenye stendi ya mkoa kwamba itwe hivyo, lakini akasisitiza inapoitwa stendi ya Magufuli anaomba wamama, mama ntilie na wamachinga watambuliwe haki zao na wasinyanyaswe. Na mimi ninajitoa kuweza kuwasimamia wamachinga, wakulima, watu wa chini, maskini na watu wasiojiweza, wasinyanyaswe, wasishindwe. Kwa kutumia Love Campaign nitaifikia Dodoma na Tanzania nzima, nitaifikia Kigwe, nitaifikia Bahi na nitafikia sehemu kubwa ya nchi yetu ya Tanzania kupitia Love Campaign ili kuweza kuyafanya yale ambayo tunaamini ya kwamba yalikuwa ni mazuri kwa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kwa kupitia yeye tumeamini ya kwamba Mungu hana upendeleo. Anatoa pumzi kwa maskini, kwa tajiri, kwa asiye na cheo na aliye na cheo, lakini pia anatoa kifo kwa maskini na tajiri na aliye na cheo na asiye na cheo, na jina la Mungu litukuzwe.
Sawa, sasa msiba unakuja Dodoma na ataagwa hapa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo hapa hapa Dodoma, vipi utashiriki vipi kwenye tukio hili?
Ndio maana tena nimebaki. Unajua nilivyokuja ilikuwa nifanye show kubwa sana tarehe 3. Mimi ni tarehe 4 siku ya Pasaka, lakini msiba umenikutia huku, na nimesema kwa mambo makubwa ambayo rais amewatendea wagogo wenzangu, kwa mambo makubwa ambayo rais amewatendea wakazi wa Dodoma mjini, mimi nitakaa nimsubiri nije nimwagie kwa heshima yake hapa hapa, nipite pale uwanja wa Jamhuri Dodoma, nimpigie saluti na kumuonyesha baba, umetupa heshima sisi wakazi wa Dodoma, umetupa Heshima sisi tulio Wagogo, umeipa heshima jiji letu, umelipa heshima watu wamenunua viwanja, watu wamekaa, watu wameweka makazi yao, waheshimiwa wabunge wengi wameweka makazi yao hapo, wafanyabiashara wengi wameweka makazi hapa. Hii ni heshima na thamani ya kipekee ambayo mheshimiwa ametupa sisi. Yaani jinsi ambavyo anafanya, mimi hata watu ambao wanasema bwana kupeleka sijui Burigi ile iwe Chato, sijui yeye kuonekana Chato kule mpeleka airport na nini, lakini mimi ninaendelea kumuona ameisaidia Dodoma 90% ya maisha yake kana kwamba yeye ni Mgogo. La hiyo ni inaonyesha uzalendo alionao yeye na mkoa wetu wa Dodoma na jiji letu la Dodoma.
Mwisho, Mama Samia ameapishwa kuwa rais na hivi sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yule akitushika wote, yani hata watu ambao walikuwa wanaonekana kama wapo kinyume na sisi, yule ni mama yao. Watu wengi wanasemaga ya kwamba toto baya zuri kwa mama yake, ni kwamba kwa sifa kubwa ya kwamba mama hana upendeleo. Na katika hotuba yake alionyesha kwamba tofauti zetu tutazizika, tutasimama kama watoto wa moja, tutakuwa wazuri tukiwa na mama mmoja. Na mama huyu mimi ninaiona future kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa pamoja na Mheshimiwa Magufuli kwa awamu ya kwanza, na hata hapa ameanza naye. Kwa hivyo amejua Mheshimiwa Magufuli alikuwa anataka nini, ameona Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaota nini, najua anaijua ndoto ya Magufuli na nchi yetu hapa. Na yeye mama kwa jinsi alivyo mnyenyekevu, jinsi anavyoongea, jinsi alivyo mtaratibu, nina imani ya kwamba nchi hii haitokuwa kama ilivyokuwa, kwa sababu nina imani kubwa sana kwa wanawake, na yeye ni mwanamke wa kwanza. Kwa hivyo ataenda kuonyesha heshima kubwa ya kwamba wanawake wanaweza wakaaminiwa na wanaweza wakapiga hatua na kwenda mbali, kwa sababu ilani bado ya Chama cha Mapinduzi ni ile ile ambayo alikuwa anaitimiza Magufuli, ndio ilani hiyo hiyo ya Chama cha Mapinduzi anakwenda kuisimamia mama yetu. Na mama yetu ana upendo, anajitoa na anasimama, na sisi tuko pamoja na mama yetu ili kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania sasa inazidi kuwa nzuri zaidi.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.